Mara tunakariri maelezo haya na tunasisitiza kuyasema ili watu wajue tofauti ya BAKWATA na taasisi nyingine za kawaida, ili pasije pakalinganishwa baina ya BAKWATA na taasisi nyingine kama wanavyofanya baadhi ya watu na baadhi ya viongozi kutaka kulinganisha taasisi ya BAKWATA na taasisi nyingine. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ndio msimamizi mkuu wa mambo ya Kiislamu na Waislamu, ndio msimamizi mkuu wa mambo ya Kiislamu na Waislamu kwa mujibu wa katiba. Pia ndio msemaji wa Waislamu nchini, ndio msemaji. Ni kwa nini nasema maneno haya mawili? Kwa sababu kumejitokeza sasa hivi watu wengine wanataka kuwasemea Waislamu katika ngazi ile ya kitaifa. Sema kwa ngazi ulionayo, ruhusa, lakini usiseme katika ngazi ya kitaifa kama kwamba wewe ndio msemaji wa Waislamu wote Tanzania. Waislamu wote waliotamka tamko la shahada, shahada mbili, hawa ndio wanachama halisi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Hakuna haja ya kadi, hakuna haja ya kitu chochote.